Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulikuwa na wakati mzuri sana, tulikumbuka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, lakini nilihubiri na kusema ya kwamba Christmas maana yake ni nini? Christmas tunakumbuka siku ile kubwa ya wokovu wetu. Sema amina. Na kwa sababu hiyo sasa, cha maana ambacho tunakumbushwa nacho siku kama ya jana ni namna ya kutunza wokovu. Yesu wakati anazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, kilichotokea, Mariamu alikosa nafasi ambapo Yesu angezaliwa katika mazingira mazuri ya kibinadamu. Inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anazaliwa alikosa nafasi. Kibiblia tunaona kama vile alikosa nafasi katika nyumba ya wageni, lakini kiroho Yesu alikosa nafasi katika mioyo ya watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hii imefanya ya kwamba watu washindwe kumfahamu Yesu kuwa ni nani. Na hii imefanya kwamba sasa Yesu ashindwe kuzaliwa katika mioyo ya watu. Yesu hakupata nafasi katika mioyo ya watu. Na hii imesababisha kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni kama kimya kimya, ni kama kwa sauti ndogo, ni kama kwa mwitikio mdogo, ni kama vile kulikuwa hakuna nguvu, aliyezaliwa kama ni mtu wa kawaida. Na hii imeendelea mpaka leo, kwamba kuzaliwa kwa Yesu leo, kuwepo kwa Yesu ni kama hakuna nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nimewaambia kwamba kuzaliwa kwa Yesu ndio nguvu ya ulimwengu leo tunaishi.
Amen.
Bila Yesu kuzaliwa, kwanza hesabu za dunia zisingekuwa hivi. Maana tangu siku Yesu amezaliwa ndio siku ya kwanza dunia imeanza hesabu upya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukisikia namba moja maana yake ni Yesu. Kwa sababu siku alipozaliwa hesabu za dunia zilibadilika. Kalenda ilibadilika. Watu walikuwa na hesabu kutoka mbele kwenda nyuma. Saa ile ile Yesu alipozaliwa hesabu ilibadilika. Watu wakaanza kuhesabu kuanzia nyuma kwenda wapi?
Mbele.
Mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba kuanzia leo sisi hatuhesabu tena kuanzia mbele kurudi nyuma, haturudi nyuma, tunaelekea wapi?
Mbele.
Mbele. Lakini kuanzia siku ile ikawa moja, mbili. Watu walipoulizwa hivi leo lini, nasema leo siku ya tatu. Siku ya tatu yani ni tangu tule tukio la kuzaliwa kwa Yesu mpaka leo. Ikaendelea zikafika mpaka siku 360 na kitu, ikawa mwaka, ikawa miaka, ikawa karne, na leo tuna karne nyingi. Sema amina.
Amen.
Lakini nilisema ya kwamba mpaka leo Yesu anapambana na hii roho ya kutokupata nafasi katika mioyo ya watu. Nguvu sasa imeongezeka sana ya kukosa nafasi. Sio tu sasa kwa ulimwengu, mpaka leo Yesu sasa hapati nafasi katikati ya kanisa. Katikati ya kanisa hapati nafasi kwa wachungaji, hapati nafasi kwa wahubiri, hapati nafasi kwa walimu, hapati nafasi kwa wainjilisti, hapati nafasi kwa watumishi, kwa waombaji, hapati nafasi kwa waumini wa kawaida. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Nimekuja na simu hapa, sikuiamini ile saa. Sasa kwa sababu nimesema inaenda vizuri, basi tuitumie, si ndio Jamani. Kwa hivyo tatizo la kukosa nafasi limekuwa kubwa, na hilo ndilo ambalo leo linatesa kanisa la Mungu. Mungu atuhurumie sana wana wa Mungu. Na ndio maana leo nimesema nije niwakumbushe, nizungumze kwa ufupi sana imani inayotoa nafasi ya utendaji wa kazi ya kimungu. Mungu anataka tuwe na imani inayoweza kutoa nafasi. Sio imani ya kuokoka, sio imani ya huduma, sio imani ya kwamba nikifa naenda mbinguni, sio imani ya kuponywa magonjwa. Naamini hivyo kwamba sasa hivi naponywa magonjwa, anaponywa. Mungu anataka katikati ya kanisa twende zaidi ya magonjwa, ya imani ya kuponywa, twende zaidi ya imani ya kuokoka, twende zaidi ya imani ya kwenda mbinguni. Twende katika ile imani inayempa nafasi Mungu kutenda kazi. Mungu anataka atende kazi. Ulimwengu unataka kumuona Mungu akitokea kanisani. Mungu hatokei, ulimwengu hautamuona Mungu akitokea mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ulimwengu hautamuona Mungu akitokea wapi? Mbinguni. Nenda pamoja jamani.
Amen.
Hivyo hivyo, acha jasho itoke tu, na kwa sababu wanasema wataalamu jasho ikitoka na sumu zinatoka mwilini, si ndio? Ile pilau ya jana, vile viungo vyote vianze, acha vitoke vile viungo. Wala wewe usifutefute wala usipepepete, usipoteze muda wako. Viungo vile vinatoka sumu zile. Dalasini sijui nani na ndimu zile nani, haya acha zitoke. Sema amen.
Amen.
Ulimwengu hautamuona Mungu akitokea mbinguni. Ulimwengu unataka kumuona Mungu akitokea ndani ya kanisa. Hakuna muujiza wa kutenda kazi na Mungu. Ni moyo uliotulia na Mungu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hakuna muujiza wa kutenda kazi na nani?
Na Mungu
Na Mungu. Kama unapenda mali kuliko Mungu, Mungu anatoweka. Kama unapenda vitu kuliko Mungu, Mungu anatoweka. Kama 90% ya mawazo yako ni ulimwengu, Mungu hawezi kukaa. Nikamuuliza mtaalamu mmoja wa profesa mmoja wa Biblia. Nikasema, unaposema Mungu ametulia juu ya maji, bahari haikuwa na mawimbi kipindi kile? Si Mungu alikuwa anatikisika wakati wote pale. Kasema mawimbi haya ni jana. Mungu alipokaa kwenye moyo, bahari ikawa kimya. Mungu anawaza, ametulia kwenye hapo. Nini kiendelee? Mtatoaje giza? Mtatoaje hii giza? Nuru mtaipataje? Mtabadilishaje majira? Mungu ametulia. Pale unapotulia, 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 ndipo Mungu anafanya maajabu ya mwaka. Sema amina. Tulia. Hiyo ndio nafasi. Mungu anataka mtu ambaye moyo wake umetulia. Mungu anakaa kwenye moyo uliotulia, sio moyo uliohamaki, sio moyo wa mapepe, sio moyo uliyevurugwa, sio moyo unayetafuta kwa akili, sio moyo unayehangaika, sio moyo unayelazimisha, sio moyo usiyeridhika, sio moyo usiye tayari. Mungu anataka akae kwenye moyo uliofanyaje?
uliotulia.
Mungu anataka kutulia. Hapa sijaeleweka bado. Roho Mungu ilikuwa imefanyaje, wana wa Mungu?
Tulia.
Mungu anataka, ilikuwa imetulia, imetulia. Sema amina.
Amen.
Siku moja nabii mmoja mwanamke, ukisoma katika kitabu cha Ezra, alipogundua gombo la chuo wakati wanachimba katika mahekalu ya kizamani, walikuta hicho kitabu ambacho cha Musa kilikuwa kimefukiwa huko. Alipokipata akapewa yule mwanamke Debora, ndipo akaitangazia Israeli, akawaambia, njooni, kimepatikana kitabu cha Bwana.
Watu wakasema kimetafutwa kwa siku nyingi, maisha yetu yalikuwa yameharibika, tulikuwa hatuna mwongozo tena. Yeye alihubiri siku ngapi? Siku ngapi jamani? Hamjasoma? Hamsomi Ezra? Alihubiri masaa mangapi? Israeli walienda pale, Debora aliwahubiri kwa masiku nzima, alikuwa anasoma siku nzima, na siku ya pili na siku ya, alikuwa anahubiri, anawahubiri, anawasomea Biblia. Hakukuwa na miti jangwani, kwenye jua. Sisi leo hapa joto ile dakika mbili tuko kwa hivi, tuko kwa hivi. Kila mmoja hapo. Ila ikija mdomoni ondoa, kwa sababu chumvi chumvi ile ya mdomoni ndio. Si ndio? Kwa sababu gani? Watu wametulia. Mungu anataka Wakristo waliotulia.
Amen.
Mungu anataka Mkristo aliyetulia, mtu aliyetulia, sio mapepe wa kiroho.
Amen.
Kile kiroho kimoja kina madoadoa, kina madoadoa. Siku ya leo au kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijasema hamjaokoka, nasema mmeokoka. Mmeokoka. Kuokoka sio nini? Kutoa nafasi. Kujazwa na Roho sio kutoa nafasi. Mungu ataka mahali palipotulia. Moyo uliotulia. Sio moyo wenye mapepo nimesema. Yaani ule moyo wenye unyenyekevu kabisa. Moyo. Ezekiel alikuwa mtumishi wa miaka mingi. Hebu soma hiyo Ezekiel 37.
Ezekiel 37.
Mstari wa kwanza na wa tatu. Aha.
Ezekiel 37 mstari wa kwanza nasema, mkono wa Bwana
Ah. Alimpeleka katika bonde. Na lile bonde lilikuwa bonde ambalo la makaburi yasiyefukiwa. Watu, bonde lilikuwa makaburi ya watu waliyetupwa. Na lile bonde lilikuwa ni sio kwamba halisi, ni bonde la kiroho. Mahali ambapo roho za wasioamini, roho zilitupwa huko, zilikuwa zinazagaa huko. Shetani amewaua watu kiroho, kawatupa huko. Shetani kawanyang'anya watu, kawatupa kule. Kule kulikuwa na roho na mali zao. Sio kwamba mifupa aliyoona Ezekieli, mifupa halisi ya makongoro ya mtu, ni mafupa katika ulimwengu wa roho, anayaona kwa roho. Maisha ya watu yaliyotupwa, mali za watu zimetupwa, afya za watu zimetupwa, hali za watu zimetupwa, kila kitu kimetupwa, kila kitu kimetupwa. Na manabii wapo, lakini hawajui kinachoendelea. Mungu akamwambia Ezekieli, unafanya kazi gani? Njoo nikuonyeshe kazi inaendelea shetani. Wewe unafunga na kuomba hapa, ulimwengu wa roho umeharibika, watu wanaangamia. Pamoja na kufunga kwako, pamoja na kuokoka kwako, pamoja na kuwa hujatulia kuona mambo ya rohoni. Twende nikuonyeshe. Ezekieli alipokuwa ameenda kuonyeshwa akiwa rohoni, akaanza kuogopa na kutetemeka. Hii nini? Akamuuliza swali, hebu sema, hebu nakuulize, unaweza kuishi watu hao? Hizi ni biashara za watu, kazi za watu, maisha ya watu, hali ya watu, ndoa za watu, afya za watu zinaweza zikabadilika useme. Ezekieli akiwa ametulia, hajakurupuka kama Mr. K. K, Brother K, eh? Hajakurupuka. Ezekieli akasema, Bwana, unafanyaje?
Unajua wewe.
Vipofu wawili walisikia habari za huyu Yesu na waliwaambia ndugu zao, kuna muujiza unaendelea Uyahudini hapo. Wakasema muujiza gani? Akasema, juzi Bartimayo katika mto kule alipokuwa anafanya maombi kule kwenye Jamaa alimpa kuona. Mwingine akaenda kule, wanasimuliwa, anasema hata sisi, anasema hata nyinyi mkikutana na yule jamaa lazima mtaona. Nataka niwaambie leo kuna ahadi. Yesu anakwenda nyumbani kwa Petro, amealikwa nyumbani kwa Petro, anakwenda kumuona mkwe wake Petro, anaomba tangu juzi, na Yesu kwa sababu Petro ni mwanafunzi wake, anakwenda kumuona mkwe wake, anapita hapa. Mimi nawaambia nyinyi vipofu, mkimpa nafasi atabomoa kuta za upofu. Nisikilize mwana wa Mungu. Nisikilize. Nisikilize. Yesu akawa muda mfupi akapita pale. Yesu alikuwa hapiti kama unavyopita wewe unavyopita mimi. Alikuwa anapita kwenye misafara kama vile rais wa nchi. Hakukuwa na magari kipindi kile. Lakini hakuna mahali Yesu alipita na watu saba. Yesu alipita kwenye misururu mikubwa kwa sababu uungu ulikuwa umemzunguka na watu wanatafuta Mungu. Uungu ukizunguka mahali watu watajaa, maana watu watafuta Mungu. Nini kilichotokea? Yesu alipita pale na watu wakaanza kusikia sauti ya kwamba Yesu pale anapita. Watu wakasema kwamba jamani, ndio huyo sasa anakuja. Kuna mtu mmoja pale kimbelembele alikuwa anabonyeza, huyo anakuja hapa, huyo anakuja pale. Kama vile nani, kama vile Rosie yuko nje hapo na nani na Catherine wako nje hapo, wako na Neema hapo. Watu wamwambie anakuja, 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 anakuja. Alafu yule kipofu alafu yule mwache aje tu. Si umesema anaponya. Si basi atuponye. Mimi sina namkodolea kodolea macho ataona macho yangu hivi hivi napiga piga vibaya atajua. Nampigisha pigisha macho tu macho hapa basi. Mungu atuhurumie sana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Aliwaambia ya kwamba sasa Yesu anakuja. Yesu anakuja, akasema yuko wapi? Wakaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, turehemu, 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 turehemu. Yesu akawapita hivi hivi kama hawajui. Unajua kuna wakati Yesu anamkaukia mtu. Hivi una habari? Hivi hamna habari? Waombaji wanajua wanapokaukiwa na Yesu. Wanaomba mpaka wanagalagala chini. Kurukutukutu, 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 kurukutukutu. Yesu kakauka tu. Kawakaukia. Mwaka huu Yesu asikukaukie. Si umeomba sana mwaka huu 2021. Usikate tamaa, mwakani hakukaukii. Amekukaukia kwa sababu ya ujeuri wako. Sema amina. Yesu akawakaukia. Wanafunzi wakamwambia mwalimu, hapo wanapita kuna jamaa kipofu, sema haya twende huko. Kama kweli hao, kama kweli watawaona. Yesu akaenda nyumbani. Wale vipofu wakasema hatujampa nafasi. Hatujapata nafasi na yeye hajapata wapi? Lazima itujaribu. Wakaenda mpaka nyumbani, wakagonga mlango. Mwenyeji katoka sema, haya, vipi mmepata hela kwa ubaya? Sema tumepata hela. Tusikia mwalimu ameingia humu ndani. Mwalimu ameingia humu. Tunamuomba. Wala mwambie yule bwana alikuwa anapiga kelele pale njiani pale ndio sisi. Alikuja. Kasema na mwalimu wale vipofu walikuwa kupiga mikelele. Wako pale. Sema wamenifuata. Yesu anakuja anawaambia, mmenifuata kutoka kule mpaka hapa. Naamini kwamba naweza kuwafanyia hicho mnachokitaka. Sema amina.
Amen.
Wale wakasema ndio.
Amen.
Tena hivyo ni mwalimu mwenye uhakika eh?
Amen.
Ndio. Ndio. Yaani wao ni wakali kuliko Yesu. Yesu anasema kweli, naamini kwamba naweza kuwafanyia kile ambacho ninataka niwafanyie. Wale jamani wajeuri ni wakali, wakasema ndio, tufanyie. Maana walijua ndani ya Yesu kuna hiyo mamlaka ya kimungu.
Amen.
Mungu yuko hapo.
Amen.
Pale Mungu yupo, watu wa Mungu, sio mahali pa kufanyia mchezo, mahali pa kung'ang'ania. Leo kanisa haliwezi kung'ang'ania mahali Mungu yupo. Watu wanang'ang'ania mahali pesa zipo. Using'ang'anie mahali pesa zipo, pesa zinapawa.
Ukazing'ang'ania hivi, umeziatamia, umezilalia, zikakojoa kwenye makwapa hivi. Ng'ang'ania mahali Mungu yupo. Sema amina. Yesu akasema basi sina haja kuweka mikono juu yenu, pokeeni Mungu. Ghafla. Asante baba, asante. Mnaona tumevaa kanzu leupe na mshipi kiunoni bali. Matendo makubwa. Hebu nimalizie hapo, nimalizie hapo, nimalizie. Saa 5:30. Luka sura 8 49. Nauliza, umesimama na mtu mnaongea, si daktari, unakuja kupewa habari ya msiba mtoto wako, utaendelea kusema daktari kafa, anaambiwa kafa hapa. Utasimama? Mapepo yote sasa yanaingia hapo, mapepo yote. Kafiwa. Yesu kamwambia tulia, tulia, tulia. Naye amwambia, mwambia nimekupa nafasi. Nimekupa nafasi. Hii nafasi ni yako Yesu. Ukishindwa kuitumia ni wewe mwenyewe. Nafasi ni yako. Na mwambie Yesu nafasi ni yako. Mwambieni Neema, mwambie Yesu leo nafasi ni yake. Hapa hakuna kazi ya kufanya. Yesu yuko hapa. Yesu anatenda mambo ya ajabu. Sio mtu atoe nafasi. Yesu yuko hapa. Tusimame.